Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Hii leo Best TV tunamwangaza mnyama aitwaye mamba. Mamba ni mnyama anayekula nyama. Mamba hawezi kuishi nchi kavu, lakini maisha yake kwa kiasi kikubwa hupendelea kukaa majini, yani kwenye maji. Tofauti na fikra za watu wengi ambao hufikiri mamba anazaa, ukweli ni kwamba mamba huwa anataga mayai na wala sio kuzaa, ambapo kwa wastani hutaga mayai 35 mpaka 50. Najua utajiuliza, sasa huyu kiumbe anatamia vipi wakati maisha yake ni heka heka? Mamba hutengeneza kiota kwa kuchimba pembezoni mwa mto au ziwa na kisha kufukia mayai yake mpaka hapo ambapo mayai yatapokuwa tayari. Mayai yake yanapokuwa tayari kwa kutoa watoto, mamba husikia sauti na akiyatoa mayai hayo katika kiota, watoto wake hujitoa wenyewe, yaani watoto hutumia nguvu binafsi na kuvunja gamba la yai, kisha hutoka katika ulimwengu mpya kwa maana ya dunia. Kazi ya mama mamba kwa watoto wake wakati huo inakuwa ni kuhakikisha anawachukua wanawe na kuwapeleka majini, na huwabeba kwa kutumia mdomo wake wenye nguvu kweli kweli. Hatari hii. Wakati huu baadhi ya wanyama ambao huliwa na mamba nao hulipiza kisasi, mfano kenge, mijusi wakubwa pamoja na ndege humtegea anapopeleka watoto wa awamu ya kwanza. Wale wanaosalia hujeruhiwa vibaya au kubebwa kama chakula na wanyonge wa mamba. Hujisikia tabu kiasi kwamba anapoibuka katika maji huwatazama kwa jicho la shari. Watoto wa mamba ukiwaona katika udogo wao wanashangaza, hutokaa ufikirie kwamba ndio hao wafikapo ukubwani hufikia urefu wa futi 10 na zaidi, uzito wa kilo zaidi ya 600. Ni viumbe ambao huonekana wadogo, unaweza kuhisi ni kenge tu. Katika hatua za mwanzo, watoto wa mamba hutumia samaki kama chakula chao. Kwa kadri muda unavyozidi kwenda, watoto hao nao huanza kuwinda wanyama, na zoezi hilo huwa jepesi kwa kuwa idadi kubwa ya wanyama hufuata maji katika makazi yao. Mnyama mkubwa ambaye maisha yake huathiriwa na mamba ni nyumbu, na hii ni kwa sababu pindi wanyama hawa wafikapo mtoni hukamatwa kwa urahisi kwa kukosa tahadhari ya kutosha. Kwa taarifa yako tu, mamba ni miongoni mwa wanyama wakubwa duniani. Meno yake yamejipanga kwa mfano wa msumeno, ana macho makubwa, ngozi ngumu na mkia mrefu ambao humsaidia katika kuwinda. Katika kuwinda hupendelea kukaa kwenye maji, lakini jua linapochomoza na linapokaribia kuzama ndiyo wakati hutoka majini na kukaa nchi kavu. Ajabu ya mnyama huyu ni moja, pamoja kwamba wanyama wanaokula nyama tu ndio huishi muda mfupi, lakini yeye maisha yake ni marefu, anaweza kufika miaka hadi 50 na zaidi. Namna unayoweza kutofautisha kwa jinsia zao ni muonekano wao. Dume huwa mrefu zaidi ya jike, pia mzito zaidi ya jike, akiwa na uzito mkubwa kweli kweli, lakini pia magamba magumu na mwili uliojaa kweli kweli. Sasa tuzitazame sifa pekee za mamba, yaani sifa alizonazo yeye mwenyewe. Sifa namba 1 ni mnyama ambaye ana uwezo mzuri na mkubwa katika kuyamudu maji, hasa kuogelea.
Kwa hiyo ni fundi kweli kweli. Swadakta. Sifa namba 2, huishi katika maji baridi na makazi yake huweka sehemu zisizo na kina kirefu, kwa maana sehemu za kando kando ya mito ama ziwa ambako hakuna kina kirefu, kwa maana ya kwamba mamba huwezi kumpata akiwa baharini hata siku moja, hivyo hupatikana kwenye mito na maziwa. Sifa namba 3, mashambulizi yake ni ya kushtukiza. Anaweza akawa anakuvizia na usijue kwamba yupo jirani yako anataka kukukamata. Hatari hii. Sifa namba 4, ana akili na mjanja mno. Anapomuona mnyama ambaye hana uwezo wa kumkimbiza, hujifanya amelala usingizi ili uingie katika maji, alafu akubananishe, bas atajua hajui. Sifa namba 5, pia anaweza kukamata hata akiwa amelala usingizi. Jicho lake moja huacha wazi anapolala na lina uwezo wa kufikisha taarifa ya kila kinachoendelea kwa wakati huo. Hivyo ukiona mamba amelala, chonde chonde, narudia chonde chonde, narudia kwa mara ya tatu, chonde chonde, usisogee mahala hapo, utakwenda na maji. Sifa namba 6, huwa na nguvu maradufu. Awepo kwenye maji ni vigumu kumshinda katika mapambano naye ndani ya maji. Sifa namba 7, hapatani kabisa na simba kwa sababu ndiye mnyama ambaye hupenda kumbuguzi awapo mapumzikoni. Hivyo wawili hawa wanapokutana nchi kavu huwa kama watani. Wacha we. Namba 8 na ya mwisho, mamba ni mwepesi wa kuzira kitu, hapendi kujitesa. Anapokutana na changamoto huamua kukaa pembeni kweli kweli na kujitenga. Lakini mamba ndiyo mnyama mwenye meno yenye nguvu na kasi, na taya zake zimeimarika vizuri. Hivyo basi akishika kitu cha aina yoyote kukiachia ni kazi kweli kweli. Na hii ni Best TV na mimi ni msimulizi wako wa kila siku ambaye nakuletea masimulizi na taarifa mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. Langu jina ni Mbwile Musa.